Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Adolf Mkenda ametembelea chuo cha mafunzo ya ufundi stadi VETA mkoani Mtwara na kuona mitambo na vifaa mbalimbali vinavyotumika kutolea mafunzo ya ufundi stadi katika chuo hiko. Akizungumza mara baada ya kufanya ukaguzi chuoni hapo, Mheshimiwa Mkenda ameeleza kuhusiana na umuhimu wa kuangalia maendeleo ya vyuo vya ufundi stadi vilivyopo, wakati huu serikali ikiendelea na ujenzi wa vyuo vya ufundi stadi vipya katika wilaya mbalimbali nchini.
Na kwa nini tumekuja kuangalia VETA? Kwa sababu maelekezo ya rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ambayo yanaakisi matakwa ya Watanzania wote, kwa sababu ndio kiongozi wa nchi na anayajua matakwa ya Watanzania, yeye ndio ameyakamata, anatupa sisi majukumu na kutuelekeza ni kwamba tusimamie elimu ya ufundi stadi. Kwanza tuiongeze kila wilaya na tuhakikishe kwamba iliyopo inatolewa vizuri, kwa sababu hiyo itatusaidia sana sisi kupambana na swala la ajira. Kwa hiyo nimekuja kuangalia wakati tunaelekeza nguvu kujenga vyuo vipya, hivi vilivyokuwepo vinaendeleaje au vipi? Isio kwamba unazima moto huko afu huku kwingine moto unawaka, ukimaliza unarudi tena huku, kumbe huku moto unawaka. Ndio maana sasa hivi kila nikienda natembelea vyuo vyetu, vyuo vya ufundi na kadhalika.
Akikagua karakana na maeneo mbalimbali ya chuo hiki cha ufundi stadi VETA mkoani Mtwara, Mheshimiwa Mkenda ameonekana pia kutofurahishwa na hali ya uchakavu iliyopo chuoni hapo na kutoa maelekezo kuhusiana na ukarabati wa miundombinu ya chuo hiko.
Juzi nilikuwa chuo cha Moshi, kilitengenezwa wakati wa Mwalimu Nyerere, lakini hapa naona kama state of disrepair ni kubwa sana. Kwa muuliza msaidizi wangu, juzi tulikuwa Moshi wote, tumeangalia kile chuo cha mkoa, sio Rwemama. Mbona hiki naona kimeanza kuharibika sana? It is in state of disrepair. Hii sio tu inatuuliza maswali mengi. Sasa ni chuo cha ufundi, kinafundisha ufundi uwashi, sio? Si ndio? Useremala, si ndio? Kwa hiyo mafundi wako hapa, si ndio? Sasa unatembea unakuta madirisha hayo yamevunjika, sakafu imetoboka toboka. Kwa hiyo tusubiri tena hela za serikali, hela za serikali. Hoteli pale milioni 600 unaniambia. Alafu huku kwingine repair bilioni 2. Kwa hiyo tunatumia almost the amount of money ambayo tunataka kuja kutumia kujenga chuo kipya. Kwa chuo hiki ambacho tulishakijenga kina absorb as much money, and then you ask ufundi ulioko hapa tunautumiaje? So I think we need to change. Hili itabidi tulibadilishe na tulione, tutapima uongozi wa vyuo hivi kwa hali yake. Tutapima kwa namna hiyo na tutapima uongozi wa VETA kitaifa kwa hili. Mchakato wa kupata DG mpya uko mezani mwangu, nimeuzuia, nimeweka stop. Nataka nione nini kinaendelea, ujenzi huu mpya unaendaje, na haya nayoyaona huku tunabadilishaje.
Mheshimiwa Mkenda ametembelea pia chuo cha ualimu TTC kawaida na chuo cha ualimu wa ufundi, vyote vilivyopo Mtwara mjini. Mheshimiwa Waziri amepata fursa ya kuzungumza na wanafunzi wa chuo hiki na kueleza kuhusiana na somo kubwa lilopatikana juu ya ubadilishaji wa mifumo ya elimu katika vyuo hivi.
Uamuzi ukafanyika 2000 ukafanyika kwa ghafla kwamba shule ya ufundi, chuo cha ufundi cha walimu basi kiendelee tu kufundisha walimu kama kawaida. Kwa hiyo kwa kawaida, kwa uhakika hapa tuna vyuo viwili, chuo cha ualimu Mtwara kawaida na chuo cha ualimu Mtwara kawaida. Hata sielewi kwa nini tunatumia neno kawaida, kwa sababu wote tunafundisha vile vile, level tofauti, lakini masomo ya kawaida, au sio jamani? Somo moja kubwa tumejifunza kutokana na ule uamuzi wa mwaka 2000. Maamuzi ya kubadili mfumo wetu wa elimu inabidi yawe na mchakato shirikishi na tafakari ya kutosha. Tumepita na mkuu wa mkoa, tumeangalia karakana zile na vifaa vya kufundishia ufundi vimefungwa, vimepigwa kutu, na maboksi mengine sijui hata kama alipata kufunguliwa. Tulinunua kwa ajili ya kuandaa walimu wa ufundi. Uamuzi ukafanyika ghafla, Vimefungiwa tu katika chumba, vyumba vingine tumetembelea humu. Na somo kubwa tunalojifunza hapa ni kwamba maamuzi ya kubadilisha mfumo wetu wa elimu, of course lazima yawe maamuzi bold, lakini sio ya ghafla, sio ya kushtukiza, na yasifanyike bila tafakuri ya kutosha na ushirikishwaji ndani ya serikali na kwa wananchi.
Akiwa ameambatana na Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Mkoa wa Mtwara Kanali Ahmed Abbas Ahmed, ameeleza kuhusiana na uongozi wa mkoa kutoa ushirikiano wa dhati katika kuangalia maendeleo ya vyuo vya ufundi mkoani Mtwara.
Ambavyo tutavitembelea baada ya hapa ili kuhakikisha malengo ya serikali yanafikiwa, lakini pia yanapata msukumo kutoka kwetu sisi viongozi wa serikali.
Kutokea hapa mkoani Mtwara, Abdullah Abeid, Daily News Digital.